Kutoka maeneo ya Kitale Sikhendu, huko ndio nyumbani kwetu, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na tena ni mchungaji.
Naam.
Yeah.
Karibu sana mchungaji. Kwa hivyo wewe ni mchungaji kupitia maneno na kupitia kuimba, si ndio?
Yeah.
Maanake uimbaji wa nyimbo za Injili pia ni kuhubiri tu.
Ni kuhubiri.
Naam, karibu sana Mwanzala.
Asante.
Naamini kwamba safari ya kila kitu kuna mahali huwa inaanzia.
Yeah.
Kwa faida ya mtazamaji wetu pengine aweze kujua safari ya Mwanzala kando na kuwa mhubiri, safari ya kuimba ilianzia wapi?
Mimi safari yangu ya kuimba nilianzia shule. Nikiwa shule ya primary, nilikuwa mwanakwaya, nilikuwa shuleni kwa pareti, vitu kama hiyo. Kama sijaimba walimu hawezi wakafurahi. Sasa nilianza tu kule shuleni, nikianza tu hivyo polepole mpaka saizi penye nimefikia. Ninaendelea kumsifu Mungu tu.
Ulikuwa yule mwanafunzi machachari ambaye wakisema kuimba mkono iko juu.
Iko juu. Tukienda CU mimi ndio niko kipaumbele kwa uimbaji. Yeah.
Naam, najua kwamba hiyo pengine ilikuwa ni kipaji kwanza kuonekana, japo mtu huwa labda hajitambui wakati ule kwa sababu unakuwa bado uko mchanga, lakini safari inapoendelea unapokuwa unaanza kujitambua polepole.
Yeah.
Sasa kazi ya kwanza kuingia studio, kwanza kurekodi muziki wako ilianza mwaka upi?
Mara ya kwanza mimi kuingia studio niliingia studio 2007 kuingia studio, na niliyeenda naye studio alikuwa rafiki yangu anaitwa Pastor Fred Ogeremu. Sasa nikafanya naye collab, licha kuwa sikuwa ninajua kuimba sana. Nikaingia studio mara yangu ya kwanza ni 2007. Sasa nikaanzia hapo polepole, lakini sasa kuanza kuingia tu studio na kurekodi nyimbo zangu mimi mwenyewe ilikuwa ni 2012.
Kwa hivyo mwaka 2007 unaingia kumpatia mtu support katika kazi yake.
Yeah.
Unaingia kufanya collab na mwimbaji mwingine.
Yeah.
Lakini bado ulikuwa unajiamini kwamba kuna kitu ndani mwako.
Yeah, nilikuwa najiamini hapo hivyo.
Kwa nini haukuanza safari yako vile vile mapema ama bado ulikuwa na ngoja ngoja?
Kile ambacho kilikuwa kinanisababishia maybe nisianze kazi yangu mimi mwenyewe ni kifedha. Unaona? Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa chini ya huyo mchungaji anaitwa Pastor Fred, na akawa ananiambia, oh kijana, uko na sauti nzuri kabisa, uko na sauti nzuri na natamani tuende na wewe studio tukaweze kuimba na wewe. Sasa nikasema kwamba mimi niko tayari, twende. Na tukaenda. Sasa hapo hivyo, kuanzia hapo hivyo vile nilikuja nikaanza kupata mapato yangu, ndio sasa nikaona kwamba niende nianze kufanya kazi zangu mimi mwenyewe.
Sasa ukaingia studio mwaka 2012.
Yeah.
Safari imekuwa vipi kuanzia mwaka huu wa 2012 kwanza kuingia studio mpaka leo tuko mwaka 2025?
Yeah, safari yangu haijakuwa ngumu sana kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi, hivyo ndivyo ilivyo.
Aha, kwa hivyo imekuwa ni kazi rahisi tu.
Ni kazi rahisi.
Kuhubiri pia kulianza pale pale ama kuhubiri kumekuja baadaye?
Kuhubiri, by the way, mimi nilianza kuhubiri ndiposa nikaingia kwa uimbaji. Nilianza kuhubiri nikiwa mtoto mdogo by the way. Na nikaenda tu polepole polepole mpaka venye nimefikia saizi. Yeah.
Kwa hivyo kuhubiri kulianza mwanzo, alafu kuimba ikafuata.
Yeah, kuhubiri kulianza mwanzo na uimbaji ukakuja nyuma.
Yaonekana kana kwamba sijui umetoka katika familia ambayo ina waimbaji, ina wahubiri ama?
Yeah, wacha niseme kwamba katika jamii yangu mimi nimelelewa kwa familia ya wahubiri. Aswa niko na mama yangu anaitwa Elizabeth Maruti, ni mhubiri pale mahali panaitwa Skusi. Huyo mama ndiye amenilea sana, kanilea Sunday school, nilikuwa yani kila mara naenda. Yeye ndiye alinifunza mambo mengi, nikaweza kujua hali ya wokovu.
Kwa hivyo maisha yalikuwa yanaelekezwa na yale maisha yalikuwa yanaelekezwa katika mkondo wa wokovu. Kwa hivyo uliishi kujua mambo ya kikanisa, ukaishi kujua mambo ya kwenda kuhubiri, na ikawa ndo desturi na ikawa imeingia kweli kweli.
Yeah.
Sijui nini kilikuchochea kwamba sasa ukaona kwamba kando kwamba ni mhubiri, maanake kuhubiri unahubiri kwenye madhabahu.
Yeah.
Na pia kuimba nyimbo za Injili ni kuimba mziki ambao uko na Injili. Ukaona kwamba kuhubiri tu haitoshi, ukaamua pia kuanza kutoa zile nyimbo.
Unajua dadangu, talanta ile ambayo Mungu amekuwekea hauwezi ukaificha. Nilipokuwa sasa kwa upande wa ubiri nilikuwa napenda sana, siwezi kumaliza mahubiri yangu kama sijaimba. Na hiyo kitu ikawa inanifuta tu kabisa katika hali ya uimbaji. Nikaona kwamba Si nikiimba pia inaweza kufikia watu wengine kule nje. Nikasema kwamba ni sawa. Nikaambia Mungu sasa ninaenda studio. Na nikienda studio, Mungu nisaidie nyimbo hizi zikaweze kuwafikia watu wengi. Na bahati mzuri nilipoenda studio sikusumbuana na producer. Niko na producer anaitwa TYB. Huyo producer naye pia ni mtu mwenye anamjua Mungu. Alikuwa ananielekeza katika uimbaji wangu, anasema nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi mpaka penye nimefikia.
Naam. Kazi zako mwenyewe pia umehusisha watu wengine, ile collab ambayo pengine kwa mara ya kwanza ukianza wewe ulimpa mtu mwingine nafasi ya kuweza kukushirikisha. Wewe umewashirikisha wengine katika kazi zako?
Kazi zangu nimeshirikisha watu wawili peke yao. Watu watatu, acha niseme hivyo. Juzi nimetoa wimbo pamoja na mchungaji mmoja anaitwa Dennis Khaemba. Na mwanzo nilishirikisha producer wangu anaitwa TYB. Huyo ndio nilimshirikisha kwa wimbo ile ambayo inasema kwamba wele hupana nenabo hapana nenasi. Nikamshirikisha. Kwa hiyo kuna wimbo ile ambayo inaitwa Mungu wa Amani, nimemshirikisha mwanadada mmoja anaitwa Diana Naliaka. Hao tu ndio nimefanya nao kazi.
Wale watu watatu.
Watatu.
Kwa hivyo najua kwamba mtu yeyote anapokuwa na kipaji, kuna mtu ambaye anakuwa mbele yake, ama kuna mtu ambaye umewahi kumuona. Siku zote unafanya kazi yako ukiwa na tamanio kufika viwango ambavyo mtu fulani amefika. Yaani ukimwona huyu mtu hata kama hujawahi kukutana naye ana kwa ana, lakini ukimwona unatamani kazi yake tu. Ukimwona unahisi kama pia unahitaji kuneemeka na kufika katika nafasi ambayo imefika. Pengine kibinafsi ulipoanza kazi yako, kuna mtu ambaye pengine katika taifa letu, mataifa mengine, ambaye ni mtumishi wa Mungu kupitia uimbaji, umekuwa na ile tamanio kwamba na siku moja nifike katika viwango ambavyo amefika na hata zaidi?
Tamanio langu kwanza, mimi nilikuwa nampenda sana. Yaani si eti nilikuwa, bado nampenda dada yetu anaitwa Rose Muhando. Mimi matamanio yangu nilikuwa natamani sana nikapita hicho kiwango cha Rose Muhando.
Naam. Mbona pengine mbona unahisi, unajua wakati mwingine hawa watu tunawaita kwamba ni mentor wetu, unamwangalia, kuna vitu unaangalia akivifanya unahisi kama vitu kama hivi vinaweza nipa ile motisha kufika nafasi ambayo unahitaji kufika.
Rudia tena swali hilo.
Kuna vitu like, pengine unaviona katika yule mwimbaji ambao umesema, umesema unapenda Rose Muhando, ulikuwa unataka kufika viwango zaidi ya vile ambavyo amefika. Yeye kuna wanasema kwa lugha ya siku hizi kwamba kuna vibes zake za kipekee tu. Labda kuimba kwake kunatoka ndani, ukiona namna ambavyo anacheza pia huwa anacheza kana kwamba ni mtu ambaye yani ile kazi anaifanya kweli kweli.
Ni kweli. Hiyo tu mimi nami nilipenda tu namna hivyo kwa sababu nami pia huo nacheza. So ninapenda tu vile ako, yani machachari, machachari wake ndio huo ninapenda sana ili ikaweze kuguza watu wengi kule nje.
Aha. Nyimbo zako nyingi nazipata kwenye mitandao wakati nazicheza kwenye studio zetu, nyingi ni asilimia nyingi ni za lugha ya nyumbani. Pengine mbona
Mimi wacha niseme kwamba nilianza na kilugha ya nyumbani. Nilipenda sana nianze na lugha ya nyumbani ndiposa nikaweze kuenda viwango vingine pia. Nilitangulia, unajua huwa anasema kwamba charity begins at home, eh?
Yeah.
Sasa niliona kwamba nianze na nyumbani, lugha ya nyumbani, alafu sasa nikienda niende sasa namna hivyo mpaka nifikie wengi.
Kwa hivyo kuna nyimbo za lugha ya nyumbani alafu kidogo za Kiswahili vile vile Kiingereza.
Yeah.
Kuna mwimbaji niliwahi kuwa naye akaniambia kwamba pengine wakati mwingine kuimba katika lugha ya nyumbani haikui rahisi, kwamba inahitaji muda mwingi kuweza kufanyia mazoezi kule kuimba. Kama ni watu unawaweka pale, kama ni video kwa mfano, wale dancers wako unahitaji muda mwingi kuweza kuwa train. Sijui kama ni kweli ama inategemea.
Inategemea na akili za mtu, inategemea na vile Mungu amekupatia hiyo kipawa.
Kwa hivyo inategemea na vile mtu wako na vile mtu amejipanga.
Yeah.
Wakati mwingine kwako unahisi kama hamna ugumu wowote.
Mimi sioni kama kuna ugumu wowote. Yeah.
Najua kwamba Pastor Mwanzala, safari ya kuimba mziki wa Injili haikuwi ni safari rahisi. Kuna wengi tumeona wameanza wamekwama, kuna wengi tumeona walianza wamegeuza mkondo, kuna wengi hata mtu anaanza tu lakini anakatishwa tamaa. Sijui wewe nini kimekupelekea kuna kwamba siku baada ya nyingine unaendelea tu?
Kitu kile ambacho mimi kinanisababisha ninaendelea, unajua kama umeamini Mungu huwezi ukabadilika kwa jambo lolote. Unaona? Na mimi ninaamini ya kwamba nguvu zangu zinatoka kwa Mungu. Sasa nikibadilisha mwenendo wangu ama niseme kwamba nibadilishe njia yangu, nitakuwa nimekosa mbele za Mungu. Unaona?
So kuna wengi wale ambao anaanza anabadilika, kwa sababu unajua kitu kile ambacho kinasababisha mtu anabadilika ni mambo ya pesa. Huenda wimbo wako haujaenda mahali popote, umeimba nyimbo nyingi, hazijaenda mahali popote. Sasa kuna mwingine naye anatokelezea akiimba tu kawimbo kamoja ka huko kwingine huko. Wacha niseme tu huko kwingine. Akishaimba tu hiyo wimbo namna hivyo, unaona ya kwamba ina hit. Sasa unapata kwamba Mkristo naye anafika mahali anasema kwamba wacha nikabadilishe njia yangu, ama mimi nami wacha niige huyo mwingine ili nikaweze kuenda huko. Sasa huyo atakuwa amepotea. Huyo atakuwa amepotea. Lakini kama unamwamini Mungu katika maisha yako, dadangu, huwezi ukabadilisha mambo yako.
Kwa hivyo ni kustick kwa malengo yako.
Yeah.
Wewe kufikia sasa nyimbo ni ngapi ambazo umezitoa?
Dadangu, mimi nimeimba nyimbo 88.
88 songs.
Yeah, hata zingine hata
So far. bado ja. Okay, nashukuru. Yeah. Faida ambayo umeipata katika uimbaji wa nyimbo za Injili ni ipi?
Mimi dada, kuimba kwangu sijaimba kupata faida. Kuna wale ambao wanaimba kupata faida. Lakini mimi huwa ninasema kwamba wacha niimbe hii wimbo ikaenda ikaguze mtu kule nje na akaweze kubadilika na akaokoke. Kama sometimes mimi napenda kuhubiri, ukiangalia sana nyimbo zangu ninaonya watu. Kwa nyimbo zangu huwa zinapenda kuonya watu. Kama unaona, wacha vitu fulani, wacha mambo, wacha dhambi, wacha vitu fulani. Mimi katika uimbaji wangu ni kuonya watu. Sijaimba hapo hivyo kusema kwamba nipate faida ama sijui namna gani. Ningelikuwa kutafuta faida, ningeachana na kuimba gospel, niingie kwa nyimbo zingine, kwa hizo nyimbo zingine ndio nipate faida.
Naam. Kwa hivyo wewe, wimbo ukija, unaenda pale kuutoa studio, uweze kufikia watu.
Yeah.
Haijalishi umetoka kwa njia gani, nini kitakuja kutokana na ule wimbo, yeah, lakini lengo ni kwamba kile kibao kiweze kuokoa mioyo ya watu ambao umewalenga.
Ni kweli.
Najua kwamba kunahitajika pia uweze kuwa na hela ili uweze kufanikisha kazi ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Sijui, kwa sababu wewe kidogo unasema kwamba malengo yako haujaingia kwenye gospel industry ili pengine uweze kufaidi kifedha. Lakini pia unahitaji pesa ili kuweza kufanikisha, tuone video nzuri, tuone audio nzuri, quality nzuri. Ukienda pale kwa producer wako hauendi mikono mitupu. Ile support yako unaipata vipi?
Mimi support yangu, Mungu mwenyewe anafunguaga milango kwa maisha yangu. Mungu ananifungulia milango kwa sababu mimi mwenyewe si kiwete. Unaona, na sijawahi tegemea mtu yeyote wala mwanasiasa kusema kwamba ati, oh, nisimamie ama niende niseme kwamba nimeweka sasa inayo changisho ndio niende studio. Mungu amenisaidia fedha kidogo ile ambayo mimi mwenyewe nikienda kwa producer, hata kama niko nacho kidogo, namwambia producer, nataka nikatoe wimbo na ile ambayo itasalia nitakumalizia. Na huo ninapenda sana producer wangu kwa sababu ni mtu mwenye anaelewa. Nikienda hapo hivyo hata na shilingi 2000 nimwambie kwamba, "Kaka, hii shilingi 2000, shika hii 1500 maybe nitakuletea," basi atanikubalia tu kwa sababu ameona kilicho ndani yangu. Unaona? Yeah.
Kwa hivyo anaifanya kazi tu akisubiri, maanake pia wewe umekuwa mteja wa muda mrefu pale.
Yeah.
Najua kwamba pengine wakati mwingine unahitaji kwenda katika events. Events za aina gani ambazo unahudhuria?
Mimi ninahudhuria events zote tu, lakini isiwe ile ambayo ya kufanya makumbusho, isiwe sijui ya kufanya vitu sarakazi sarakazi za giza giza. Hapana. Event ile ambayo inamtukuza Mungu nitaenda. Harusi huwa wananiita, ninaenda. Yeah.
Aha. Najua kwamba kwenda katika hizo events pia unahitaji sometimes upate fare ya kwenda. Wakati mwingine pia.
So yule ambaye ananialika mimi ako na akili za kutumika. Lazima ujue kwamba huyu mwimbaji ninayemleta kwa event yangu ama ninamleta kanisani, jua ya kwamba huyu mwimbaji ninapomleta kanisani, muandalie sadaka yake, anapotoka kwenye hiyo madhabahu asiende tu bure. Unaona? Asiende tu mikono kavu nyumbani. Unajua, kuna wakati mmoja dadangu, nimeenda kanisa moja hapa Chwele. Nikaenda Chwele, kufika Chwele, kanisa ni kubwa tu, wamenialika bwana. Maandalizi wameandaa, posters wametoa, lakini kufika hapo hivyo, mimi nikaenda church. Kufika huko hivyo, wananiambia kwamba mwimbaji wa kimataifa ameshafika. Nikamwambia mimi sio mwimbaji wa kimataifa, mimi ni mwimbaji wa, ninahudumu kwa neno la Mungu, si wa kimataifa. Nikawaambia kwamba mimi nimekuja hapa kunini, kuhubiri neno la Mungu liingie ndani ya watu.
Baadaye kumaliza hiyo, watu wameokolewa wengi hapo hivyo, mchungaji anatoa shilingi 100 na unaona?
Hapo ndipo nilikuwa naelekea. Maanake unajua mara nyingi Pastor Mwanzala, na wewe pia ni mchungaji, na samahani kwa kusema hili kwa sababu mara nyingi tunakuta Wakristo wanapenda kuambia mtu asante tu.
So, ndio
Nakuja kwako niko na njaa, lakini unaniambia asante.
Asante.
Asante ni muhimu, ama unaniambia Mungu akubariki. Of which ni mzuri kwa sababu unaniombea baraka, lakini kuniambia Mungu anibariki na niko na njaa haujanisaidia.
Haujanisaidia.
Wewe kwenda pale katika event, pengine kanisani, kwenye harusi, kwenye hafla ambayo umeitwa pale, umeenda pale. Najua kwamba una familia pengine, kuna majukumu yako mengine tofauti ambayo yanahitaji pesa. Labda siku ambayo umekuwa pale ungeitumia sehemu nyingine kuweza kupata mapato yako ya kila siku. Lakini mtu anakuita pale ni Mkristo, alafu ukimaliza anakuambia Pastor Mwanzala ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Wajua tabia za watu wengi tu.
Ndio maana yake nimesema kwamba dadangu, wewe yule ambaye unanialika hapo nje, lazima uwe na akili ya kwamba huyu mtu anakuja kuhudumu. Huyu mtu lazima aondoke hapa, ana familia, ana watoto wake, na lazima nitoke huko nimebeba beba kibwana kwa mfuko, kwani kwa mkono. Ndio sasa hata watoto wangu wakaweza kusema, ai, baba alikuwa ametoka.
Naam.
So lazima mimi ni mhubiri na niko na church kubwa tu, na hiyo kanisa nikialika mwimbaji nitakuwa nimemtengea sehemu yake ile ambaye akikuja pale kanisani niseme kwamba hii ni ya huyu mwimbaji, ama maybe nikubaliana naye unaendelea namna gani, unahitaji nini na nini na nini, nikaweze kumwambia. Unaona, ile ambayo maandalizi yenye nitamwandalia, alafu akishamaliza kuminister nimkabidhi, nimwambie Mungu akubariki,
Na unakuwa pia umebariki kazi ya mikono yake.
na nimebariki kazi ya mikono yake.
Naam.
Yeah.
Asante. Najua kwamba waimbaji wengi wanakuwa na ushirika. Ule ushirika kwamba pengine umewahusisha waimbaji wengine labda 10, 15, hata 100, wale ambao mnaimba nyimbo za Injili mmekuja pamoja, mko na kile kikapu chenu pengine cha kuweza kusaidiana katika kwenda kutoa nyimbo, kusaidiana katika masuala mengi tu. Sijui kama uko katika kikundi kimoja.
Mimi niko katika vikundi vitatu kwa sasa hivi. Kuna kikundi kile ambacho by the way kimefika mahali kikaanza kuendaenda hivi, lakini tunakinyorosha polepole. Inaitwa Joint Gospel Singers. Na pia tumeamusha kikundi kingine kile ambacho kinaitwa Street Gospel. Tunahubiri kila mahali, hata tarehe 26 tuko hapa makutano hapa Junction. Kwa hivyo tuko kwa hicho kikundi. So tunashirikiana kwa umoja na tunafanya mambo kwa umoja. Unaona?
Kwa hivyo mnashirikiana katika kuhubiri Injili na pia mnashirikiana masuala ya kifedha.
Yeah.
Wakati mwingine tunapo watazama sana wanaoimba nyimbo za Injili, wengi hawakui na uhusiano mzuri, pengine kunakuwa na utofauti kidogo, na si utofauti ule mbaya, lakini wengi hawapendi kuwainua wenzao. Tatizo linakuwa liko wapi?
Tatizo ni wivu ya watu. Once mimi nikiimba wimbo yangu ihit, unaona, ninakuwa na madharau. Unaona? Ninakuwa na madharau, sitaki kushirikiana na wenzangu, maybe sijui hatuwezi hata tukacommunicate, tunakuwa na kitu kile ambacho kinaitwa madharau. Na hiyo ndio madharau, yani kitu madharau ndio inasababisha sisi waimbaji tunakosa kuwa na umoja. Unaona, kila mtu ako kivyake, kila mtu ako kivyake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa waimbaji wa gospel. Lakini tungekuwa tu na umoja kama nchini Tanzania saizi vile wako. Tanzania wana umoja sana. Mwenzao akipatwa na shida wanakimbia, yani wanashughulika kabisa. Unaona? Lakini hapa hivi unapata mwenzetu akiwa maybe na shida, wengine wanaamua wacha ang'ang'ane akufe peke yake. Si unaona?
Tupo kwenye awamu ya tatu ya Staftahi Burudani Friday. Tuna mtumishi hapa ambaye tunaye kwenye safari yetu ya sanaa na burudani. Anaitwa Mchungaji Mwanzala. Ni mchungaji vilevile ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tunasema naye kuhusu safari ya uimbaji. Amesema ilianza mwaka 2012 hadi leo miaka 10 na ngapi?
Ni hey, Around 13 years.
Around 13 years. Na bado unapiga hatua na kazi inazidi kuimarika kweli kweli.
Naendelea kabisa, na kuna ingine inakuja kali sana.
Na nakumbuka juzi ukiniambia kwamba kazi iko jikoni.
Iko jikoni ndio naandaa video.
Aha. Nyimbo zako nyingi umetuambia kwamba zinakuwa ni maonyo kutoka kwenye maandiko. Kando na hiyo, pengine mistari mingine ambayo unaitumia katika uimbaji unaipata vipi?
Mimi by the way, mimi Mungu ananipenda. Huo mimi naweza kutembea tu barabarani namna hivi, ninaweza kusoma tu kama mstari mmoja kwenye Biblia na ninaona ya kwamba hii mstari ninaweza kuitengeneza wimbo, na naanza tu kufanya mazoezi pole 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 na ninapata wimbo mzuri.
Sasa huo mambo mengi, mistari mingine, kuna vile tu ninaweza kukaa tu namna hivi na niangalie vile watu wanapitia hali yao ngumu nini, vitu kama hizo, na ninapata tena mstari hapo hapo. Oh, yeah.
Najua kwamba kuanzia mwaka huu wa 2012 ulipoanza kuna utofauti mkubwa na mahali ambapo umefika kwa sasa. Ni mambo yapi ambayo umekuwa unayarekebisha katika kuimba? Unaenda studio labda wimbo moja, wimbo wa pili, wimbo wa tano hivyo, unahisi kama hapa nafaa kufanya marekebisho kidogo ili kazi iendelee kuimarika kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji?
Kwa hivyo kila ambacho huo nina hilo swali sijalipata vizuri.
Aha, najua kwamba ukiangalia wimbo wako wa kwanza ambao uliimba ukiingia studio na wimbo ambao umeutoa mwaka huu ukianza, kuna utofauti maybe.
Kuna utofauti.
Maybe hatusemi kwamba wa kwanza ulikuwa na kasoro. Lakini huenda ikawa ule wa kwanza pengine hata kule kudance, pengine yale mavazi ambayo ulihusisha nayo, wale ambao walikuwa wanakusaidia kucheza kama ni kwa ile video, ukiangalia pengine labda uoga kidogo, labda umepungua, unaangalia kwamba mambo ni tofauti.
Hapo saa hizi mambo yamebadilika. By the way, wacha niseme kwamba yamebadilika. Ukiangalia kama sasa wimbo ile ambayo inaitwa Wele Rangi Raila ambayo imecheza kwa saa hizi, kuna mabadiliko. Na vile mwanzo, unajua mwanzo nilianza na mbio ya kucheza lakini saa hizi at least naenda slow kidogo.
Nidhani kwamba sasa ndio unafaa kuwa unaongeza kweli kweli.
Yaani nataka saa hizi kuingia katika, unajua sitaki kusema mambo mengi hapo hivyo, wacha.
Okay, sawa sawa. Nashukuru. Pastor Mwanzala, kuna watu ambao wana vipaji lakini wameshindwa kujitambua. Hawajui wao ni kina nani na wengine hata hawajui ni wapi wanaanzia. Wewe aliyekushika mkono ukianza alikuwa nani?
Mimi aliyenishika mkono anaitwa Rose Muhando. Nikianza tu, by the way, wimbo wangu ambao unaitwa Funga Mdomo Penina. Funga Mdomo Penina, aliyenishika mkono ni Rose Muhando. Kuna wakati tu amenishika mkono akaniambia kwamba wacha tu, akanishika mkono live. Akaniambia kwamba kijana, ninaona kuna kitu ndani yako na wewe utaenda viwango. Unaona? Utaenda viwango. Na kuanzia hapo hivyo kweli akanipeleka hata na studio na kurekodi wimbo moja, hiyo inaitwa Funga Mdomo Penina. Na vile nirekodi hiyo wimbo, basi mambo yangu ikaanza
Ukaanzia pale. Sasa ukaanza kujinyanyua wewe mwenyewe, yani ukaanza kujisimamia. Ukahakikisha kwamba sasa wimbo unakuja, unahakikisha kwamba umeweka hela za kutosha kwenda studio na umejipanga sawa sawa. Kuna mtu pengine anatufuatilia leo na kuna watu ambao wanakufuatilia wewe sana. Manake kuna watu wanapendezwa na kazi ambayo unaifanya. Sababu nyimbo zako zina ujumbe ambao unabadilisha maisha ya watu. Kuna watu ambao ukisikiza wakati unahubiri kupitia uimbaji wanabadilisha mawazo. Mtu alikuwa amekata tamaa, anakusikiza na unakuta mtu ana change mind. Anaanza kuamini kwamba kumbe Mungu bado yupo. Kama naweza kusikiza ujumbe kama huu, labda ujumbe umekuja kwa sababu yangu. Lakini kuna mtu ambaye yeye anajiita ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini labda kuomba hata haombi. Huyu mtu haendi katika mikutano ambayo inalenga kuweza kuimarisha ule uimbaji. Sijui kama anaweza akafaulu.
Kitu ya kwanza, kama hauombi hakuna penye unaenda. Hakuna. Hakuna kabisa kama uombi. Ni kama tu sasa umechukua kitu fulani na umekiweka tu kwa kona pale. Unaona? Lakini ukiwa unaomba kwa ajili ya uimbaji wako, utapata kwamba Mungu amekupatia tu neema tu, unaenda tu viwango hadi viwango. Yeah.
Nini husababisha waimbaji wengi wakarejea nyuma, hata wengine wakaanguka?
By the way, kitu kile ambacho kinasababisha waimbaji haswa wa gospel ni fedha zinawasumbua. Unaona? Na pia kitu kile ambacho ninapenda sana kusema hivi, hata vyombo za habari singekuwa sina support sana kwa upande wa uimbaji wa gospel, ingekuwa vizuri. Kwa sababu unaona saizi nchini Kenya, wacha niseme nchini Kenya, vyombo za habari zinacheza sana nyimbo za kidunia sana kuliko kucheza nyimbo za Mungu. Unaona? Sasa mtu kama mimi kwa mfano, nimeweka wimbo wangu, wimbo ni mzuri kabisa. Lakini unapata kuna mtu mwingine anatokelezea tu na wimbo ya kidunia tofauti, yani wimbo ile ambaye, lakini yani kila mara wanaicheza kwenye runinga kwa sababu ya madoido ile ambaye lakini wewe umecheza wimbo wako yani kistaarabu tu, wimbo haiendi popote. Kwa TV maybe itacheza Sunday only. Na hiyo Sunday maybe wacheze tu kidogo na wanatoa. Unaona? Sasa hapo hivyo mwimbaji wa gospel anafika mahali anaona, sasa kama yangu haiendi nitafanyaje? Hapo sasa ndio wao wana backslide.
Alafu tena pia wahubiri pia wa accept hao waimbaji wa gospel hao sana. Unaona? Hiyo kitu itatusaidia sisi kama waimbaji. Sasa unapata kwamba mwimbaji ameimba wimbo moja, akienda kanisani maybe hapewi chance ya kuperform ile wimbo, hawezi kuminister popote, yani ako tu namna hivi. Sasa anafika mahali na sasa niliingia kwa gospel nini? Ni afadhali niachane na hii. Si unaona? But mimi nataka nikutie moyo wewe mwimbaji ambao umeimba wimbo na haijaenda popote. Usikufe moyo. Natamani sana ujitie moyo na uombe Mungu. Siku moja, iko siku moja tu
mambo yatakuwa sawa.
Yeah.
Hapo kwa vyombo vya habari umezungumza, lakini wakati mwingine tutaongelea hilo. Japo wakati tunapata nafasi huwa tunawapa sana airtime. Tatizo ni kwamba wakati mwingine pia wewe ukiwa busy hautasikiza kwamba wimbo ulichezwa. Wakati mwingine pengine una majukumu mengi yanafanyika. Kwa hivyo maybe inaweza chezwa lakini ukamiss kusikiza. Lakini ni vizuri ulivyosema kwamba vyombo vya habari viwape nafasi waimbaji wa nyimbo za Injili. Katika mikutano tuwape nafasi, hata katika taifa pia mnafaa kuzungumza na wahusika kwamba katika mikutano, lakini wengi wenu hamwendi katika mikutano ya kisiasa kwa mfano.
Tunaenda lakini hatupewi chance. Unaweza kuenda lakini hata hauwezi ukapewa chance. Unaona? Haupewi. Yeah.
Kwa hivyo ndio pengine juhudi ambazo zinafaa kufanywa mkija pamoja, mkiwa na muungano, mnaketi pamoja, mambo kama hayo pia yanazungumziwa, si ndio? Kwamba kama mikutano ipo, sababu hawa wanasiasa ni watu wetu, ni Wakenya kama sisi, na wengine wao pia ni watumishi kama nyie. Kwa hivyo mkifika pale mnapewa nafasi ili pia ujumbe uweze kumfikia kila mmoja. Lakini wengi, asilimia kubwa, nashukuru kama wewe huwa unaweza kuhudhuria, lakini asilimia kubwa atakwambia kwamba mimi mikutano ya siasa sitaenda kwa sababu palipo na siasa pengine hakuna ule uungu. Lakini sidhani kama ni hivyo. Maanake tunafaa kufika pale ndio pengine ujumbe uwafikie watu na itakuwa sawa.
Yeah.
Kwa wale ambao wanatutazama, una ujumbe upi hasa kwa wale ambao ni waimbaji? Maanake najua wewe umekutana na waimbaji tofauti wa humu nchini na hata kimataifa.
Yeah.
Na umeketi na wao, umeangalia tabia zao na umejua mienendo yao. Una kile ambacho unaweza kujifunza, una kile ambacho unaweza kutoa kwao, na kuna kile ambacho umejifunza kwamba haufai kwenda katika mkondo huu. Na una ujumbe kwa waimbaji ambao wamefika viwango fulani. Kama wewe vile, wewe uko kiwango tofauti kabisa. Kiwango chako kimefika mahali pa juu. Unaigwa na watu wengi. Na kuna waimbaji ambao ndio wanaanza tu, wale upcoming, wachanga sana. Na kuna wale ambao wapo katika viwango vya wastani. Najua kwamba kwa haya makundi matatu lazima una ujumbe kwao.
Mimi ninaweza kusema tu ya kwamba kwa hao waimbaji wote tu tukamtegemee Mungu. Tukishategemea Mungu, mambo yetu itakuwa tu vizuri kabisa. So tuendelee kuomba, maana Biblia inasema kwamba ombeni lolote mtapewa. Kwa hivyo kila ambacho ninaweza kuambia tu wale ambao wako chini, tuombe Mungu atatupatia kila ambacho tunataka.
Na kwa wale ambao wana vipaji na hawajaweza kutambua ni vipi waanze, wafanye namna gani?
Wale ambao wako na vipaji, natamani sana hata unaweza kunipigia simu, nitakupatia direction.
Naam, muhimu sana. Kushikwa mkono ndio kitu cha msingi. Itawasaidia wale waimbaji wetu ambao ndio wanachipuka. Katika uimbaji wako unaweza kumshirikisha mwimbaji ambaye ana kipaji cha kuimba lakini hana uwezo wa kuimba mistari ya Injili?
Hilo swali like, rudia tena dadangu.
Huyu mtu anaweza kuimba ndio, ana kipaji. Ukimwangalia hata wewe akiwa mbele yako kama mchungaji Mwanzala, ukimsikiza utaona mtu anaweza kaimba ndio. Lakini hawezi akaimba mistari ya Injili. Yaani hawezi akaimba gospel.
Yeah, anaimba tu,
anaweza imba nyimbo za burudani tu. Entertainment music. Na anapenda umshirikishe katika kazi yako. Unaweza mshirikisha?
Mimi nitamshirikisha. Nitamshirikisha kwa sababu Yesu alikuja kwa hii dunia kufanya nini? Kutafuta kilichopotea. Na najua kwamba mimi nikimshirikisha huyu, hii wimbo tu itabadilisha hata yeye mwenyewe. Unaona? Utaona tu ataanza polepole polepole na kurudi kwa nafasi ya kimungu. Si unaona? Atatoka kule kwa hiyo mistari zingine za kidunia na ataingia kwa Injili.
Naam. Tangu kuanza kuimba mpaka wakati huu, umewahi pata, umewahi faidika financially katika nyimbo zako kutokana na uimbaji?
Wacha niseme kwamba kitu kile ambacho kinasababisha maybe nikapata kitu kwa hiyo uimbaji ni Skiza Tune peke yake. Ndio nimepata faida kwa hiyo Skiza Tune. Yeah.
Japo naridhika, maanake ulisema kwamba Wewe una malengo tofauti. Kwa hivyo unaridhika hata kama ni hiyo Skiza tune tu, unasema sawa.
Yeah, ni hiyo Skiza tune.
Okay, nashukuru. Pengine tukimaliza, wewe ni mtumishi.
Mimi ni mtumishi.
Wewe ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji.
Nakupa nafasi sasa uzungumze na watazamaji wetu, wewe mwenyewe binafsi, kuhusu safari yako na maisha yako ya uimbaji.
Yeah. Mimi safari yangu haijakuwa rahisi vile, na kila ambacho kimesababisha mimi nikasonga mbele, huwa ninatazamia msalaba. Na naamini ya kwamba ukitazama tu kwa msalaba, maisha yako itakuwa sawa. Kwa sababu hata ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:8, inakueleza mambo mazuri tu hapo sana. Kwa hivyo kila ambacho mimi naweza kuambia watu wa Mungu, neno msalaba kwa wale wanaopotea ni upumbavu. Na kwetu sisi tuliookoka tuna nguvu. Kwa hivyo naamini ya kwamba wewe ambao uko hapo nje usikate tamaa. Mungu anakujua na Mungu anakuelewa vizuri. Wewe mtegemee, atakufungulia milango na madirisha. Mahali pasipo na njia atakutengenezea. Usikufe moyo, endelea kuomba Mungu atakusaidia. Hivyo tu ndivyo mimi naweza kusema. Yeah.
Pengine swali lingine ambalo si la dharura sana, lakini ni vizuri pia kujua kwamba nazungumza na mchungaji Mwanzala, nazungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili Mwanzala, nazungumza na baba ambaye ni Mwanzala, nazungumza na mume ambaye ni Mwanzala, nazungumza sijui na mfanya biashara ama mkulima ambaye ni Mwanzala. Haya majukumu yote unajigawa namna gani?
Haya majukumu yote, Biblia inasema kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hivyo mimi huwa ninatenga wakati wangu wa kuhubiri ni siku fulani. Ninapitia ni masaa, saa fulani inatakana nisome Biblia, saa fulani inatakana nikuwe shambani, saa fulani inatakana nikuwe kwa biashara yangu, saa fulani nakaa na watoto wangu nikaweze kuwaelimisha kama mzazi. Unaona? Hivyo ndivyo huwa ninapanga mambo yangu.
Naam, wakati mwingine tukifanya mambo, jamii huwa haichukulii mambo yetu kwa uzito. Walisema kwamba nabii aheshimiwe nyumbani. Nikisema kwamba nabii aheshimiwe nyumbani, labda unakuta wakati mwingine unataka kutoka, mke anataka pia muda wako, unafanya kazi yako ya uimbaji, ndugu na dada pengine hata na jamii ambayo inakuzunguka tu haioni faida ile kazi yako. Sijui kama changamoto kama hizo umekutana nazo.
By the way, mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya mke ambaye Mungu amenipatia. Mimi huwa ananielewa vizuri. Kuna wakati wa kupata na kuna wakati wa kukosa. Na huo tunaelewa. Na huo pia naye anaelewa. Kuna wakati ile ambao huo tunapata na kuna wakati ile ambao unaweza kukosa leo na kesho utapata. Sasa hao wananielewa tu. Yeah.
Na
pia familia yangu ina support kazi yangu ile ambayo ninafanya. Hakuna mzazi yule ambaye amesema kwamba hii kwa sababu hakuna faida, achana naye. Hakuna mwenye. Kila mtu huwa ananiombea, ananiambia kwamba endelea kwenda mbele.
Naam, asante. Halikuwa la kimsingi, lakini nashukuru manake ni vizuri pia kujua. Manake wakati mwingi tumepata matukio ambayo unakuta kwamba mtu ni mtumishi wa Mungu kupitia uimbaji, lakini kwa sababu ya kutokuelewana pengine na familia, kunaleta mgawanyiko. Kuna wengi unakuta kwamba wameishia kuweza kuachana kama wanandoa, wanaishia kuishi maisha ambayo kile ambacho anakifanya na kile ambacho kinaonekana kwake hakiendani. Kwa hivyo ni vizuri pia mtu kuweka sawa ili wale ambao wanatufuatilia, manake wewe ni kioo cha jamii. Unapotoka lazima kuna mtu anajua kwamba Mwanzala ameenda mahali.
Ameenda.
Leo kuna watu wako ambao ni waumini wako wamejua kwamba mchungaji Mwanzala yuko sehemu fulani. Kile ambacho unakifanya, watoto pamoja na familia wanajua kwamba baba yetu, mchungaji wetu, rafiki wetu ameenda mahali fulani. So lazima uweze kuainisha mambo katika njia ambayo inafaa. Mimi nasema asante.
Asante pia.
Watazamaji wetu na wasikilizaji wanapata nyimbo zako wapi?
Kwanza ninasema kwamba mimi ni mchungaji Eric Mwanzala wa kanisa la Shalom Revival and Restoration Fellowship kule Chavakali. Chavakali, ukifika Chavakali kuna place inaitwa Wasundi, hapo ndio kanisa letu liko, hapo ndio ninahudumu. Na nyimbo zangu zinapatikana YouTube. Ukitaka nyimbo zangu enda YouTube. Licha kuwa kuna YouTube yangu ya kwanza ilihakiwa na watu, lakini kuna ingine ile ambayo nimefungua juzi, na hata unaweza kuendelea tu kusubscribe hapo hivyo tu, endelea tu kusubscribe, na unaweza kushare pia link, itakuwa vizuri, na una download hizo nyimbo na Mungu wa amani anaweza kukubariki. Kwa hivyo tena unaweza kunipata kwa Facebook, Facebook bado tu majina yangu naitwa Eric Juma Mwanzala, TikTok Eric Juma Mwanzala, Instagram Eric Juma Mwanzala, sijabadilisha hayo majina. Hiyo ndio majina yangu. Alafu nambari yangu ya simu, maybe unataka tuwasiliane, una wimbo na hujaifika mahali popote, unaweza kunipigia na tukaweza kuwasiliana na wewe, tunaweza kusaidia uende studio na ukaweze kurekodi wimbo yako na itakuwa vizuri. Nambari yangu ya simu ni 0769 02 40 90. Yaani 0769 02 40 90.
Naam, kwa hivyo amesema unapatikana kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye Facebook na kwenye YouTube.
Yeah.
YouTube vile vile ni Eric Juma Mwanzala.
Eric Juma Mwanzala.
Naam, asante sana. Kabla nikuachilie na tufunge mahojiano ya leo, najua kwamba leo ni Ijumaa Kuu. Leo ni Ijumaa ambayo Wakristo tunazidi kusherehekea Pasaka. Pengine kwa dakika 2 hivi, ujumbe wako kwa watazamaji wetu kuhusu siku ya leo, kando na kile ambacho kimekuleta studioni, itakuwa ni kosa ukiondoka bila kuzungumzia Pasaka, now that wewe ni mchungaji.
Kwa hivyo siku kama hii ya leo, naamini ya kwamba hata watu saizi wako kanisani, hata mimi niko naelekea kanisani saizi, na mimi nawaambia kwamba tuweze kuamini ya kwamba siku kama hii ya leo tukaweze kwenda kanisani, tuombe Mungu akaweze kutusaidia na itakuwa vizuri.
Naam, Asante.
yeah.
Unaweza kuwasalimu watano angalau.
Kitu cha kwanza nataka nimsalimu askofu wangu anaitwa Victor Kibunguchi Makoha, alafu na kanisa lote la Shalom Revival and Restoration Fellowship lote, na washirika wote na watumishi wa Mungu wote na makanisa tofauti tofauti na wafuasi wangu wote wale ambao wananifuatilia kwenye mitandao za kijamii na marafiki wote, na pia televisheni yetu ya West TV na wakurugenzi wote, watangazaji wote, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani akaweze kuwabariki, mfanikiwe katika maisha yenu, njia zenu zifanikiwe, chochote chenye mtaguza na mikono yenu kifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Unaenda kanisani alafu uende Uganda? Manake unapenda kuvuka, unakuwa kimataifa.
Mimi Uganda huwa naenda every Monday na narudi Friday. Yeah, so kanisa, raundi hii niko hapa, nitaenda kushiriki Chavakali. Nikimaliza Monday ndio niende Uganda.
Ndio uvuke Uganda.
Yeah.
Alafu sasa urejee tena juma likikamilika.
Yeah.
Mimi nasema asante na kutakia kila la heri katika shughuli zako, Mchungaji Mwanzala.
Asante.
Na every time unahisi kama unatufikia hapa, we tufikie wakati wowote, milango iko wazi. Wewe ni mtoto wa nyumbani, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za ulimwengu. Kwa hivyo nafasi ipo kila wakati.
Mimi siimbi nyimbo za ulimwengu.
Za kufikia ulimwengu, sio za
Okay, asante.
Karibu useme nataka kupeleka wapi?
Asante.
Za kufikia ulimwengu mzima.
Asante.
Najua kwamba nyimbo zako hatusikizi sisi tu hapa.
Yeah.
Si Bungoma peke yake.
Yeah.
Si Kenya tu.
Yeah.
Si Uganda, yani si Afrika Mashariki peke yake. Na si Afrika tu.
Asante.
Ni kote ulimwenguni.
Asante.
Mimi nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana, nikutakie Ijumaa njema.
Amen.
Tunasema asante mtazamaji. Cha msingi ni wewe kufika pale kwenye YouTube channel uweze kutafuta Eric Juma Mwanzala. Share, like, share, subscribe. Amesema yuko na Skiza Tune. Tunakukaribisha siku moja tuletee biashara ya Skiza Tune hapa.
Asante.
Alafu kwenye mitandao mingine Instagram vile vile, Eric Juma Mwanzala, kwenye TikTok na mitandao yote mfuate pale. Support ya kipekee ni kulike, kushare na kusubscribe, zaidi ya yote kusikiza, alafu itakuwa ni sawa. Sisi jukumu letu pia ni kuhakikisha kwamba airtime inapatikana kwa nyimbo kuweza kuchezwa kwenye studio zetu na inakuwa ni sawa. Tunasema asante. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu ni Mchungaji Eric Mwanzala, mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet.
West TV, tazama ilivyo. West TV.